Akizungumza katika dua maalum ya kuombea viongozi waasisi wa taifa katika kaburi la marehemu Saidi Washoto Mnyuke huko Mndo, wilaya ya Magharibi A, naibu waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Nadhir Abdulatifu Yusuf amesema viongozi hao wameacha athari kubwa katika maendeleo ya Zanzibar, hivyo ni lazima kuzienzi juhudi zao na kuombea dua ili kupata rehma za Mwenyezi Mungu.
Mzee wetu huyu ni mmoja wa wazee wetu waliotukomboa, waliotufanyia makubwa ndani ya nchi yetu, na ndio maana hadi leo unavyotuona sisi sote tuliokuwa wadogo hapa tumeweza kuishi vizuri, tumeweza kupendana, tumeweza kuishi kwa pamoja, lakini pia kupata elimu kubwa ya dini ya dunia, lakini pia kupata na vyeo. Mfano mimi mwenyewe binafsi juu udogo wangu nimejaliwa na uheshimiwa wawakilishi wa wananchi na unaibu waziri. Haya yote yametokana na sababu yao wazee wetu waliopigania kutafuta haki na usawa, na leo ndo tumefikia hapa. Na ndio maana na sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kila mwaka na kila siku wazee wetu wote waliotugomboa, walioshiriki kwenye mapinduzi matukufu, basi wote tunawatambua na tunawaombea dua.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya familia, Mfaume Saidi Washoto amesema wanaishukuru serikali kwa kuainisha utaratibu wa kuombea dua viongozi hao, jambo ambalo linawapa faraja familia zao.
Napenda kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweka utaratibu huu wa kuwakumbuka wazee wetu ambao walihusika kwa njia moja ama nyingine kuikomboa nchi yetu na kutufikisha hapa tulipo. Naamini wingi wetu, basi dua ya wengi Mwenyezi Mungu anaipokea, na imani yetu kwa dua yetu imepokelewa inshallah, na tunaomba utaratibu huu usiwe mwisho, iwe kila mwaka tunaendelea kuwakumbuka. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ambao tuko hai atupe hatima njema.
Muntari Ngoma, ZBC.